Zakaria 10 mstari wa kwanza unasemaje? Mwombeni Bwana mvua inyeshe kwa wakati wake. Usipoomba, haijalishi una kiu kiasi gani, akishatazama kiu, kumbuka nimekwambia Mungu unapoomba anakuja kuangalia kiwango cha kiu ulicho nacho. Kwa kiwango cha maji, kiwango cha mvua kinakuja kwako kulingana na kiwango cha kiu. Lakini ili inyeshe ni lazima uombe. Sema muombeni Bwana alete mvua, anyeshe mvua. Kwa kwenye jambo lolote ambalo unalitengenezea kiu, maombi ni lazima. Kwa haitoshi kuwa na kiu, inabidi uende mbele zaidi. Baada ya kuwa na kiu ufanye maombi pia. Sababu Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7 kwenda mbele anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana aombaye hupewa, atafutaye hupata. Kwa hiyo usipoomba hauwezi ukapewa, na usipotafuta hauwezi ukapata. Kwa unatafuta na kuomba, na amesema unapoomba ananyeshea mvua ya kuotesha majani. Anasema na kila mmoja atampa jani kwenye shamba la kwake, lakini vile vile wewe penye pia umefanyika kuwa jani. Sasa sikiliza, Biblia inasema mwombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi shambani, kwani sababu mavuno ni mengi na watenda kazi ni wachache. Mavuno anayoongelea ni watu. Kwa hapo anapotuombea kwamba na majani yataota mvua inaponyesha, ni kwa sababu anaongelea sisi, anaongelea mtu, haongelei majani ya shambani, haongelei shambani, haongelei mvua. Hiyo mvua Mungu ambayo anaiongea ni mvua ambayo inakuja kunyesha kwenye maisha ya watu kabisa, kwenye mambo mbalimbali, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako ya kiroho, shuleni kwako, kazini kwako, kwenye familia yako, kwenye mipango yako, kwenye malengo yako. Ni mvua ambayo inakuja kunyesha kwenye mambo yako kwako. Anasema ombeni Bwana mavuno apeleke watendaji shambani, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo majani anayoongelea ni wewe. Wale watu wanadamu ndio mavuno, wanadamu ndio mimea, wanadamu ndio miti, wanadamu ndio majani ambayo anaongelea hapa. Anasema mnapomuomba Bwana anyeshe mvua kwa wakati wake, anyeshe mvua kwa wakati wake, na shambani kule ataotesha majani, na shambani kule ataotesha mimea. Maki unapoomba Mungu baada ya kuwa umetengeneza kiu ndani yako, unaomba Mungu, unaomba Mungu, unaomba Mungu, unapoomba Mungu anakuja anachungulia kiwango cha kiu ulicho nacho. Ile kiu iliyonayo anaachilia mvua kwa kiwango cha kiu ulicho nacho, anapima kiwango cha mvua. Watabiri wa hali ya hewa huwaga wanatupimia kiwango cha mvua, wanatuambia mvua itanyesha kwa kiwango hiki, kwa milimita, mililita, wanasema kwa mililita kadhaa, wanapima kiwango cha mvua kitakachonyesha. Kwa Mungu akija kwako anaangalia kiwango cha kiu, then kiwango chako cha kiu kinaamua kiwango cha mvua kitakachonyesha. Sasa kama ataotesha kwa mvua inayokuja kutoka kwake, kwa kiwango cha maoteo yatakayoota kwenye maisha yako kitategemeana na kiwango cha mvua ambayo itaachiliwa kwenye maisha yako, ambacho hicho ndicho kitakachoamua pia kiwango cha matunda ambacho utakipata kwenye maisha yako.